Eneo la urefu wa kilomita 65 ndilo litakalopitiwa na mradi huu wa SGR. Kwenye mradi huu kumekuwa na wizi ambao unatusumbua kwa muda mrefu wa mafuta. Niwaombe wazazi, vijana kujiepusha na wizi au kununua mafuta ya magendo kutoka kwenye mradi huo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unatuhujumu sisi wa Tanzania. Tunategemea mradi huu utakapotekelezwa kwa viwango na thamani ambayo serikali imeingia mkataba na mkandarasi, utekelezwe na mradi ule uweze kudumu kwa muda mrefu, uhudumie vizazi na vizazi. Kununua mafuta kwenye mradi huo ni uhujumu uchumi. Maanake unataka mkandarasi atekeleze mradi ule chini ya kiwango. Tumeendelea kufanya operation, tukikukamata utakuwa umeingiza familia yako kwenye shida kubwa, lakini wewe mwenyewe utakuwa umejiingiza kwenye shida kubwa. Niwaombe vijana wenzangu, tutafuteni vitu ambavyo ni halali. Acheni mambo ya magendo, acheni shortcut. Mtaacha wake zenu, mtaacha watoto wenu, mtaacha wazazi wenu wakati walikuwa wanawategemea. Zipo shughuli nyingi za kufanya, na mimi niwaombe wananchi, kuweni walinzi wa kila mmoja. Lakini ukimwona mtoto wa rafiki yako, wa ndugu yako, wa jirani yako anajihusisha na hiyo, mkanye. Hatutawaonea huruma, kwa sababu wanakuwa wanaturudisha nyuma, na sisi tunataka tuwe kama nchi zilizoendelea. Tunataka tusafiri kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa masaa tu, sio siku mbili tena. Na bahati nzuri sisi kwa sababu ni wafugaji na ni wakulima, na uzuri tunazo stesheni za kutosha, nyingine iko hapa tu hapa Matara. Tutasafirisha mazao na mifugo kwa muda mfupi kwenda Dar es Salaam. Reli hii mnufaika mkubwa ni sisi wananchi, na sisi Kwimba tutanufaika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunapitia kwa eneo refu zaidi. Naombe sana wananchi tuzingatie haya.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.